Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninayo furaha kupata nafasi hii tena kwa ajili ya meseji kidogo ambayo tuweze kujikumbusha jinsi ndugu zetu na watumishi wa Mungu walivyoifanya kazi ya Mungu. Tunaendelea kumtazama mtumishi wa Mungu Musa ambaye alikulia katika nyumba ya Farao huko Misri, lakini baadaye alipojigundua kwamba yeye si Misri bali ni Mwisraeli, alipokuwa akiona mateso makali juu ya ndugu zao, moyo ukaumia, akaumia, akachukua hatua ya kumpiga Misri mmoja hata kufa. Lakini walipoelewa wa Misri kwamba Musa ameua, wakamtishia kwamba Musa ni muuaji, kwa hiyo Musa hafai. Wakaanza kumsakama na kumtafuta ili na yeye auawe. Musa akaingiliwa na hofu, akakimbia katika uwepo wa Misri, akaenda mbali na mji wa Misri, akakaa huko, akaoa huko, akawa mchungaji wa makundi ya kuhani mmoja ambaye alikuwa akiitwa Yetro, ambaye alikuwa ni mkwe wake. Wakati huo akawa ameenda na makundi hayo mpaka mlima wa Mungu. Na alipofika katika mlima ule wa Mungu, akatazama, naona kijiti kinawaka moto. Na akashangaa yale maono kwamba ni kitu gani, ni jinsi gani ninaona kama kijiti kinawaka moto wala hakiteketei. Akaamua kugeuka, akasema nitageuka niyaone maono haya. Na akaamua kugeuka na kutazama kile kijiti ambacho kinawaka moto.